Mambo ya msingi kujua na kuyafanya ili uweze kulindwa au kuokoka na saa ya kujaribiwa kwa ulimwengu. Mambo ya msingi kujua na kuyafanya ili kulindwa na kuokolewa na saa ya kujaribiwa kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Nisikilize kwa makini na usiyatupe haya ambayo unayasikia. Yatakusaidia na yatakupa kuvuka mahala ambapo Mungu anataka uvuke. Amen. Mungu ni Mungu wa kanuni. Anazingatia sana kile ambacho anaelekeza, na yule anayefuata ndiye ambaye anaweza akaenda naye. Mungu hawezi kwenda na wewe kama uko tayari kwenda na neno lake ambalo analituma kwa ajili yako. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 10 ndio mstari wetu ambao Bwana alinisemesha nilipokuwa kwenye maombi ya siku 21 nikiutafuta uso wa Bwana juu ya kinachoendelea duniani na kwa nini kipo, kimetokea wapi. Maana sauti ni nyingi, kila mmoja anaongea kila anachoweza kuongea, lakini ni vizuri sana kusikia kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tega tena sikio kwa siku ya leo tena tuweze kupata yale yatakayotusaidia. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Kulindwa katika saa ambayo ni ya kujaribiwa kwa ulimwengu wote. Kuambia kwamba hakuna jambo litakalotokea kwenye ulimwengu wote kabla Mungu hajaliruhusu litokee. Kishaona jambo limeukumba ulimwengu wote, hilo jambo ndani yake lina mkono wa Mungu. Unaelewa kitu naongea? Wanasayansi wataongea vile wataongea, na wanadamu wataongea vile wanaongea, lakini jambo linaloendelea mkono wa Mungu uko nyuma yake. Umesikia kitu nimesema? Kulingana na mambo mengi ambayo yako duniani kwa sasa, wanadamu walishafika mahali wakaona kana kwamba hii dunia haina muumbaji tena. Walifika mahali wakaona kana kwamba hii dunia haina msimamizi tena. Wakaanza kuishi vile wanataka. Kwa hiyo Mungu na yeye ametaka tu kuonyesha ulimwengu kwamba yupo na yeye ndiye aliyeweka dunia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dunia ni kama iko kwenye kiganja cha Mungu. Mungu anaitikisa kidogo. Sio anaimaliza, ugonjwa hauwezi kumaliza. Itafika mahali Mungu atatoa mlango wa kutokea. Lakini yale iliyopo ikiisha, kuna discipline itakuwepo kwa wanadamu. Hata kama hawataokoka, watakuwa na adabu. Bwana asifiwe. Kuna adabu itaongezeka duniani. Kuna watu saa hii inawezekana wengine hawajawahi mtafuta Mungu, lakini saa hii wanamtafuta. Wengine hawajawahi kuomba, lakini saa hii wanaomba. Nafikiri uliona kwenye mtandao kipindi fulani watu walitupa pesa, maana yake anasema hata pesa sio kitu tena. Ukiona watu wanatupa pesa, dola zinatupwa, zimezagaa barabarani. Na ni kama Mungu amefinya kidogo tu, amefinya tu kidogo. Atakapofinya sana sijui itakuwaje. Lakini wakati akifinya sana hatutakuwepo. Kwa sababu kuna wakati Mungu kufinya sana, kufinya sana.
Na atafinya kweli. Ukisoma Biblia ni kitu kinaogopesha sana. Kinaogopesha sana. Wakati dunia yetu itakapokuwa watu wamejaa majipu na hakuna dawa. Saa majipu yamekamata watu, Mungu anaongeza nguvu ya jua linashuka kidogo, lina mtu majipu yanauma alafu jua linamchemsha. Biblia inasema watatafuta kifo na kifo kitakuwa kimekimbia. Ndio maana nimekwambia hii ni kidogo sana, kidogo sana. Hamna kitu, hakuna kitu kikubwa kwenye kulingana na yale yatakayokwenda kutokea kule mbele. Ndio maana nimekwambia wewe ukiwa mwana wa ufalme, lala umevaa viatu. Huu mwaka ndani yake una siri kubwa juu ya kanisa. Usipoelewa, kuna mtu naongea naye. Mungu alipokuwa akiongelea muhula mpya, alikuwa anaongelea muhula mpya kwa mambo mengi. Huu mwaka umebeba siri kubwa ya kanisa. Na ni kama ni mwaka wa matayarisho. Hatujui baada ya hapa nini kitatokea pale mbele. Hatujui. Nakwambia hatujui. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Yaani kama ni mlango wa mbinguni Yesu ameshafungua, ndo anaanza safari ya kushuka kuja kutuchukua. Bwana amekaribia mno. Naomba tuchangamka rohoni, kesha katika Bwana. Jilinde na dunia hii pasipo mawaa. Tunza utakatifu. Haleluya. Okay, tuko kwenye mambo yatakayotufanya sasa tuweze kulindwa. Maana Biblia inasema Bwana atatulinda katika ile saa ya kujaribiwa kwa ulimwengu. Maana yake kuna watu katika ulimwengu huu wana ulinzi maalum wakati wa mabaya. Huku duniani kuna watu ambao mabaya yakitokea, Mungu ana ulinzi wao. Watalindwa kwa kipindi ambacho mabaya yanaendelea, kwamba mabaya hayatawapata. Na sifa ya hawa watu, moja, wawe wamelishika neno la Bwana. Wawe ni watu wanaotii wanaposikia Bwana akinena. Wawe ni watu ambao wanaishi kwa neno. Haleluya. Anasema hao watu ambao wanalishika neno la Bwana, wanashika amri na sheria zake na maagizo yake, anasema atawalinda na kuwaokoa katika ile saa ya kujaribiwa kwa ulimwengu. Wakati wa kujaribiwa kwa ulimwengu ni wakati mzuri sana wa kutega sikio lako kwa Mungu, kwamba Mungu anaongea nini. Kile Mungu anaongea ndicho wokovu wako. Unaposhika kile Mungu anaongea, Mungu anapita kwenye kile ameongea kukulinda, kukuokoa na kukuepusha na mabaya yaliyopo. Amen. Mungu asifiwe. Nikwambia mambo machache kwamba wakati wa kujaribiwa kwa ulimwengu au wakati wa hali mbaya duniani, ni vizuri sana kulipata wazo la Mungu. Niliongea kidogo hapo. Ni vizuri sana kulipata wazo la Mungu. Unapolipata wazo la Mungu, wazo la Mungu linakusaidia kuishi kwenye kile kipindi ambacho kipo. Katikati ya mabaya, Mungu ana mawazo mema kwa ajili ya wale wampendao. Katikati ya magumu, Mungu ana mlango kwa ajili ya wale wanaotafuta uso wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu hajawahi iacha familia yake duniani ikiwa imehang na haina majibu. Mungu yuko makini na familia yake iliyoko duniani. Amen. Kama vile na wewe uko makini na familia yako pale nyumbani, Mungu naye yuko makini na familia yake iliyoko duniani. Haleluya. Mungu hajakusahau na hatakusahau, ili mradi unaishi kwenye mapenzi yake. Ila nakwambia ukweli, watakatifu watakaojichanganya hawatapona. Nakwambia ili ujue, ili jambo linaloendelea limebeba hasira ya Mungu, na hasira ya Mungu itapiga yeyote ambaye hayuko sawa na Mungu. Kwa hiyo kama ni mtakatifu, Ishi katika utakatifu. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Mungu atakulinda na atakuokoa, lakini atakulinda kwa haki na atakuokoa kwa haki. Amen. Pili iliyopita nikasema kwa ajili ya hali itakayokuwepo na itakayoendelea kuwepo, hali ya uchumi itaanguka sana duniani. Na nikakwambia mambo mawili ya kufanya, kwamba wakati wa hali ngumu ya uchumi, wakati wowote huwa kuna maelekezo ambayo Mungu huwa mara nyingi anayatoa kwa watu wake. Na nikasema moja ya maelekezo ambayo Mungu hutoa karibu kipindi chote ni watu wake kuelekea kilimo. Amen. Nikakwambia kuna umuhimu sana wa kuelekea kilimo cha mazao tofauti kulingana na vile utakavyoona kufanya. Lakini kilimo ni mlango wa kutusaidia kwenye kipindi ambacho kinakuja na kitaendelea kuwepo. Juzi nilikuwa naongea na mchumi mmoja, akawa anasema kwa kawaida ya mahesabu yao ya kiuchumi, hali kama hii ikitokea mpaka ulimwengu uweze kurecover ukae katika hali ya sawa ni miaka 7. Hayo ni mahesabu ya kiuchumi. Mahesabu ya kiuchumi. Hatujui ndani baada ya hili litafata lipi lingine ambalo litatikisa kuliko hili lilivyotikisa. Lakini mwenye haki wa Mungu ataishi. Haleluya. Mwenye haki wa Mungu atafanya nini? Ataishi. Hata kama hali ni mbaya namna gani, katikati ya hiyo hali wewe utaishi. Ili mradi ujue namna ya kuishi na Mungu. Amen. Kwa hiyo niliongea Jumapili kwamba kuna umuhimu mkubwa wa wewe na wengine wanaonisikia, iwe ni kwa njia ya redio, mtandao, na wewe unayenisikia live saa hii, kuna umuhimu wa kuelekea kilimo. Bwana Yesu asifiwe. Biashara nyingi sana zitaanguka isipokuwa biashara ya mazao. Kuna mtu nimeongea naye. Biashara nyingi zitafanya nini? Zitaanguka isipokuwa biashara ya nini? Ya mazao. Wewe nikwambie, ukiona maziwa yanaanza kukauka, elewa mito iko hatarini zaidi. Yale mataifa makubwa yanayosaidia mataifa madogo na yenyewe yameathirika kwa kiwango. Ngoja nikwambie, hakuna namna wao wataangalia familia ya pembeni wakati familia ya ndani haijakaa sawa. Kwa hiyo kuna namna watajiminya ili sasa wasaidie nchi zao kiasi ambacho hawataweza kutoa msaada mkubwa kwenye nchi zingine. Naelewa kuna nchi zingine ambazo haziwezi kujitegemea kwa budget, lazima zinyooshewe mkono na wahisani. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa yule anayekusaidia akijikwaa, yule anayesaidiwa Biblia inasema huanguka. Kwa hiyo kuna nchi zingine zitaanguka sana kiuchumi. Ninaongea na mtu mmoja. Ninaongea na mtu mmoja. Kwa hiyo ni vizuri kujipanga sasa nini cha kufanya ili uwe safe wewe na familia yako, wewe na jamaa yako. Usisubiri mpaka moto umewaka ndio unaenda kuuzima. Jiandae kuuzuia moto usiwake. Usisubiri wakati njaa imekutundika ndio unatafuta cha kufanya. Jiandae kwenye mazingira ya kukabiliana nayo. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Okay. Jambo la pili nikakwambia, wakati wa hali ngumu sana ni wakati wa kukaa karibu na Bwana kwa kuwa partner na yeye kiutoaji. Unapomtolea Bwana, Bwana anaondoa uhitaji wako. Ule mtu naongea naye.
Kuna mtu naongea naye. Hilo ni jambo niliongea na nataka nikusemeshe jambo kidogo tena hapo, alafu tuingie kwenye topiki ya leo. Nataka nizungumze kidogo tu juu ya sadaka na ulinzi wa Mungu wakati wa mabaya. Sadaka na ulinzi au utetezi wa Mungu wakati wa mabaya. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikaleta ulinzi wakati wa mabaya ni utoaji wa sadaka katika ile kona ambayo mabaya yanaelekea. Mungu asifiwe. Ukiona mabaya yanaelekea kwenye uchumi, tolea sadaka. Ukiona mabaya yanaelekea kwenye afya, tolea sadaka. Simama na sadaka. Sadaka humleta Mungu siku zote. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Kuna maombi ya kifamilia tutayaomba Jumapili ijayo. Tutaomba maombi maalum ya kifamilia. Amen. Yeah. Nitakuelekeza baadaye. Sadaka inaleta ulinzi wa Mungu. Sadaka huleta ulinzi wa Mungu. Huleta kuondoa kile kinachoweza kuharibu. Kitabu kile cha Malaki. Kitabu kile cha Malaki. Sura ile ya 3. Sura ile ya 3. Mstari wa 10 na wa 12. Haya ni mambo ya msingi ya kuelewa, kuzingatia. Ukiishi kwa kanuni, ukiishi kwa maelekezo, utakuwa mbali na unayoyasikia. Utayasikia lakini hayatakukaribia. Amen. Haleluya. Utayasikia lakini hayatakukaribia. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiweko nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Nachotaka nikuonyeshe ni sadaka inayolinda kila ambacho unafanya kisiharibiwe. Wakati unapotoa sadaka, sadaka huenda kwenye kitu fulani. Sadaka yoyote ikishafika kwa Mungu, huwa Mungu anaangalia anayetoa sadaka ni kipi kinachoweza kumsibu. Mojawapo ni sadaka ya fungu la kumi. Fungu la kumi kazi yake ni kukulinda na maadui ya kile ufanyacho. Mungu wetu asifiwe. Ni kulinda uharibifu kwa kile unachofanya kisiharibiwe na yule aharibuye. Anawaambia wana wa Israeli, leteni zaka kamili. Na mtakapoleta zaka kamili, mimi Mungu nitafanya mambo mawili. Nitawafungulia madirisha ya mbinguni, niwamwagie baraka kwa kiwango kikubwa, hata mkose pa kuweka au la. Jambo la pili, nitahakikisha ulinzi wa vile unavyofanya kwamba havishambuliwi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake utafanya na utakula matunda ya kile unafanya. Utafanya na utapata faida ya kile unafanya. Mara nyingi ukiwa partner na Mungu, hasara ni nadra. Na ukiona hasara muhoji Mungu kwamba Mungu, kwa nini tuko partner? Hasara imepitia wapi? Kuna mtu ninaongea naye. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba sadaka ndani yake imebeba kitu kinaitwa ulinzi. Hapo tunaona ulinzi wa kiuchumi, kwamba Mungu atalinda uchumi wako pale unapotoa sadaka alizoagiza zitolewe. Uchumi wako utakuwa salama. Kinyume chake ni kwamba usipoenenda sawasawa na Hayo maagizo ambayo ameagiza kisadaka, usishangae kuharibiwa kiuchumi. Kuna jambo nitakusemesha baadaye kidogo, lakini ngoja tuendelee mbele kwenye hili. Naomba fungua kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 12, 21 mpaka 28. Sadaka na ulinzi wa Mungu. Sadaka na ulinzi wa Mungu. Sadaka na ulinzi wa Mungu. Unapotoa sadaka kuna ulinzi huachiliwa. Iwe unajua hujui, kuna ulinzi huachiliwa. Na ndio maana kati ya mahali penye vita, wakati ukipita mahali pagumu, ni kutoa sadaka. Wakati wengi wakiwa pagumu huwa wanazuia kutoa. Wasijue kuzuia kutoa ni kujihatarisha zaidi. Ukiwa pagumu ndio wakati mzuri wa kutoa, ili Mungu na yeye anyoshe mkono wake akusaidie. Kanisa, ninaongea na mtu nafikiri. Kitabu hicho cha Kutoka, nataka niongee juu ya sadaka na ulinzi wa kifamilia. Sadaka na ulinzi wa kifamilia. Tumeona sadaka na ulinzi wa kiuchumi kwamba unapotoa sadaka hasa ambazo Mungu ameagiza, kuna namna Mungu anakulinda kiuchumi. Kuna namna Mungu anaondoa uharibifu kwenye uchumi. Wakati uchumi ukianguka, wakati uchumi ukidorora, wakati uchumi ukiharibika, kuna namna unaweza ukasalimika. Haleluya. Mungu asifiwe. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 na 28. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana-kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkachovye katika ile damu iliyo bakulini, na kupiga kizingiti cha juu na miimo miwili na mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili kuwapiga, kwa kuwa Bwana atapita ili kuwapiga hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na wanao milele. Itakuwa hapo watakapofikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoishika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtakapowaambia, ni dhabihu ya Pasaka. Ni nini? Ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipopiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hapo watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Mungu wetu asifiwe. Nachotaka nikuonyeshe ni sadaka na ulinzi. Sadaka na ulinzi. Kuna dhabihu iliitwa dhabihu ya Pasaka ambayo kila familia ilitakiwa itoe kwa lengo moja tu la kulindwa na mabaya yasiwapate saa yakipata wengine. Kuna mtu naongea naye. Yale mabaya yalikuwa yanakumba nchi nzima na wao wako ndani ya hiyo nchi, Lakini Mungu alikuwa na mpango awaokoe na yale mabaya. Na ili Mungu aweze kuwaokoa na yale mabaya, kuna mambo Mungu alielekeza wana wa Israeli wayafanye. Wakatoa dhabihu inayoitwa dhabihu ya Pasaka. Lengo la ile dhabihu ni ili kuwaweka wana wa Israeli katika ulinzi wakati wa mabaya. Mungu asifiwe. Kwa hiyo ili waingie kwenye ulinzi, Mungu aliagiza watoe sadaka kabla mabaya yajaja. Na Biblia inasema kwamba wakatoa ile dhabihu ya Pasaka na wakachukua damu wakapaka kwenye miimo ya milango yao. Na Biblia inasema yule aliyekuwa anaharibu hakuweza kuingia kwenye nyumba ya Mwisraeli yoyote kuharibu. Wakawa salama kwa sababu ya ile sadaka walioitoa kwa Bwana. Kuna mtu ninaongea naye. Hii ni sadaka ya ulinzi wa kifamilia. Mungu atukuzwe. Kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, na tutaruka tutasoma mstari wa 9 na wa 10. Namna sadaka inavyoachilia ulinzi. Sadaka huachilia ulinzi. Kila familia ya Israeli ili iingie kwenye ulinzi wa Mungu wa ile tauni iliyokuwa inapita katika Misri, Mungu aliwaelekeza kutoa sadaka, dhabihu inayoitwa ya Pasaka. Na kila aliyetoa ile sadaka nyumba yake ilikuwa salama. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Inaongea na mtu nafikiri. Kitabu kile cha Ayubu, Ayubu ile sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Kuna mambo ya msingi ya kuyaelewa ili tuwe salama. Kumbuka kwenye Mithali anasema watu wangu wataokoka kwa maarifa. Mithali 11:9 anasema utalindwa na kuokolewa kwa maarifa. Maarifa maana yake kile Mungu anaelekeza. Mungu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zikitimia, Ayubu hutuma kwao kuwatakasa. Kisha akarauka na mapema asubuhi na kusogeza sadaka za kuteketezwa kwa hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumtukana Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku ngapi? Siku zote. Ile yake tu ile sadaka ilifanya. Mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukiko pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Angalia kitu ile sadaka ilienda kufanya, ilienda kuwa ulinzi kwenye nyumba ya Ayubu na kila alicho nacho. Shetani alipokuwa akitafuta kuingiza kitu, alikuta ulinzi ambao hakuweza kufanya chochote. Kuna mtu naongea naye. Elewa, Ayubu kuguswa sio kwa sababu shetani alimshinda. Ni kwa sababu Mungu aliruhusu. Kama Mungu asingeruhusu, Ayubu asingeguswa. Shetani alimtafuta Ayubu, Biblia haijatuambia alianza kumtafuta kwa muda gani. Lakini Biblia inasema alikuwa anamzungukia Ayubu. Kilichokuwa kinamfanya asipate attack ni ulinzi wa Mungu aliokuwa nao, yeye na nyumba yake, yeye na uchumi wake. Adui alitafuta vitu viwili, alitafuta nyumba yake, akatafuta na uchumi wake. Naelewa alipopata nafasi alishughulikia vitu vyote hivyo. Alipopata nafasi alishughulikia uchumi. Jambo la pili akashughulikia nyumba yake. Na akaua watoto 10 kwa wakati mmoja. Akaingia kwenye afya akapiga Ayubu kwa majipu. Lakini unajua wakati ule akiwa kwenye ulinzi wa Mungu hakuna uharibifu uliotokea.
Nachotaka nikuonyeshe ni umuhimu wa kukaa kwenye ulinzi wa Mungu wakati wa mabaya. Kama hauko kwenye ulinzi wa Mungu wakati wa mabaya, mabaya yatakupata. Mwaka jana yakawekwa maono fulani. Yaani watu kulikuwa na kitu kinapita kama moto, sio moto. Kila aliye nje ule moto ulikuwa unamunguza, lakini walio ndani ya nyumba zao walikuwa hawaguswi. Nikawa nasema hii ni nini? Kuna mtu anaongea naye. Kwa hiyo wale walioko ndani maana yake walikuwa kwenye ulinzi, kwenye ulinzi wa Mungu. Kuna mtu naongea naye. Unapokuwa kwenye ulinzi wa Mungu uko mahali salama. Hakuna usalama nje ya ulinzi wa Mungu, mpendwa. Kuna mtu naongea naye. Naomba fuata taratibu zote za maelekezo ya serikali, Wizara ya Afya, fuata. Na ikiwezekana wote Jumapili njoo na barakoa. So umesikia kitu nimesema? Jumapili nikikuona una barakoa na kufukuza huko ndani. Si tumeambiwa tukienda kwenye mkusanyiko tuvae barakoa. Si Biblia imesema tutii mamlaka iliyowekwa. Kwa hiyo Jumapili kila mtu na nini? Okay. Sipokuona nayo nikikutimua usinikasirikie. Fuata maelekezo yote. Lakini ninachotaka nikuonyeshe ni viwango vya ulinzi wa Mungu kwa wale walioitwa kwa jina la Bwana. Amen. Ayubu alipokuwa anaenda mbele za Bwana, alikuwa anatoa sadaka kwa kila mtoto. Yaani kila mtoto anamtolea sadaka. Anasimama na mnyama, kila mtoto na sadaka ya mnyama. Anasema, Baba, ili isije kawa watoto wangu bila kujua wamekutukana kwenye mioyo yao. Hajua kile kitu kikaleta ulinzi wa Mungu kwenye nyumba yake, kiasi ambacho adui alipotaka kuachilia mabaya, mabaya ya kupata nafasi. Hajua shetani ikabidi aende sasa amwambie Mungu, kwa kweli huyu jamaa sifaulu kwa sababu umemzingira. Ulinzi ndicho kitu kinanikwasa. Hata kama unatafutwaje, huwezi kupatikana kama uko kwenye ulinzi wa Mungu. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Sadaka huachilia ulinzi. Amen. Amen. Na Jumapili tutakuwa na maombi ya familia na tutatoa sadaka ya familia. Hiyo ni hiari. Ukitaka kutoa kwa ajili ya familia yako, Mungu akubariki. Lakini hilo ni jambo la muhimu kwa kila anayetaka kukaa kwenye ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ibada zote mbili tutakuwa na haya maombi ya kifamilia. Lakini wakati tukiomba tunanyanyua sadaka ya familia. Tukimwambia Mungu, tauni iharibuyo haitakaribia hema yetu. Haitakaribia. Biblia inasema Mungu atatulinda na mabaya yote. Lakini kitu cha pili, wakati tutakapokuwa tunaomba kwa ajili ya ulinzi wa kifamilia, lazima tuombe kwa haki, maana Mungu atatulinda kwa haki na atatuokoa kwa haki. Hivyo ninakuomba ukae kwenye toba kwa ajili ya nyumba yako. Umesikia kitu nimesema? Omba mambo mawili. Omba Mungu asamee uovu wote uliopita kwenye nyumba yako. Unajua tuko watu wengi kule ndani, na wewe ni shahidi yako mwenyewe, huwezi kuwa shahidi wa mtu mwingine. Huwezi jua wengine wamefanya nini kikaleta nini kwenye nyumba yako. Kuna mtu ninaongea naye, Akani alileta shida kwenye familia ya Israeli ikapigwa kwa sababu ya yeye mmoja tu. Mtu mmoja anaweza akawa mlango wa na dirisha la adui kuingia ndani. Ili kufunga huo mlango lazima uingie toba ya kifamilia. Kwa hiyo kuanzia leo wewe omba toba kwa ajili ya familia. Yoyote anayekuhusu, aliyoko kwenye nyumba yako na aliyoko nje ya nyumba yako, ili mradi ni wa jamaa yako, muingize kwenye safina kwa toba.
Nafikiri kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mahali penye hasira ya Mungu, Mungu hawezi linda. Toba huondoa uovu, rehema huondoa hasira. Kwa hiyo omba vitu vingapi? Omba toba, omba rehema. Ukiomba toba Mungu anasamehe. Usipoomba rehema bado fimbo zinaweza zikaendelea. Kumbuka kwenye kitabu cha Zaburi anasema alikuwa kwao Mungu mwenye kufanya nini? Mwenye kusamehe, ingawa aliwapatiliza maovu yao. Ngoja nikusomea hapa. Haya ni maelekezo ambayo yatakusaidia. Nilikwambia juzi ile ibada ya kwanza ya ili somo kwamba Mungu anapotaka kuwaokoa watu wake hutoa maelekezo. Na usipoishi kwa maelekezo unaweza usiwe kwenye usalama wa Mungu. Mungu asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 99. Zaburi ya 99. Mstari ule wa 8. Zaburi ya 99 mstari wa 8. Anasema, E Bwana Mungu wetu, ndiwe uliye wajibu, ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa uliwapatiliza matendo yao. Kupatiliza maana yake kuadhibu. Maana yake walipokosa, lile kosa lilileta adhabu. Wakaingia kwenye maombi ya toba, Mungu akasamehe. Nini kiliendelea? Adhabu ikaendelea. Alikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, lakini adhabu haikuondoka. Kwa hiyo ni vizuri kushughulikia uovu, ni vizuri pia kushughulikia adhabu. Wana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Ukishughulikia uovu, shughulikia na adhabu. Watu wengi sana hushughulikia uovu peke yake. Wasomaji wa Biblia wanaelewa habari za mtu mmoja anaitwa Daudi, ambaye kipindi fulani alizini na mke wa Uria na akamuua Uria vitani. Lile jambo lilikuwa kosa mbele za Bwana. Na Mungu akaongea na nabii, na nabii akaenda kwa Daudi. Daudi alitubu, maana alisema nimemtenda Mungu dhambi. Na Bwana akaongea na nabii akamwambia, Bwana amesema hutakufa. Lakini unajua lile jambo lilifungulia adhabu ambayo ilimgharimu sana Daudi kwenye nyumba yake. Mungu asifiwe. Baada ya lile kosa, watoto wake wawili Amnoni na Tamari, Amnoni alimbaka dada yake. Na baada ya hapo mtoto wake anaitwa Absalom akampindua madarakani. Na mtoto wake anaitwa Adonia na yeye akampindua baba yake madarakani. Baada ya hapo Absalom na yeye akafa. Unaweza ukaona mambo ambayo yalianza kumletea maumivu baada ya lile kosa. Yeye alishughulikia kosa lakini hakushughulikia adhabu. Adhabu iliendelea kumtafuna. Ukitubu, shughulikia na kila ambacho kimesababishwa na kosa. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa unajua kile kinachosababishwa na kosa kwa lugha nyepesi sana huwa kinaitwa laana. Huwa kinaitwa nini? Laana. Unapoanza kutubu mahali penye hasira ya Mungu, shughulikia uovu, shughulikia na laana au adhabu. Kwa hiyo wakati tutakapoomba kwa ajili ya nyumba zetu, omba toba kwa yoyote aliyoko kule ndani kwako, awe ameokoka hajaokoka, tubu kwa ajili yake. Itia damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe covering kwa ajili ya familia. Lakini mwambie Mungu, ondoa hasira katika nyumba yangu. Yoyote ambaye umemkasirikia, hasira yako imwachie. Kuna mtu ninaongea naye. Oh, okay. Ngoja nikupeleke kwenye kitabu kile cha Mithali.
Kitabu kile cha Methali sura ya 3 mstari wa 33. Haya ni maombi ya kuomba ili uwe salama. Haleluya. Mungu asifiwe. Mithali 3:33 anasema laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Sema laana ya Bwana hukaa katika nyumba za waovu. Laana maana yake adhabu inayotokana na makosa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema adhabu ya Bwana i juu ya nyumba za waovu. Kwa hiyo wakati Mungu anapoadhibu kwa hasira, mahali anapoangalia ni wapi uovu upo, akiona uovu anaadhibu. Kuna mtu ninaongea naye. Ili tuweze kupona na adhabu, yani laana, lazima tuingie kwenye maombi ya kuondoa kile kinachoweza kikasababisha tukaingia kwenye adhabu. Na cha pili, kuondoa ile adhabu yenyewe. Kilichosababisha adhabu ni uovu. Na uovu ukishautubia, omba rehema ili laana iondoke, ili adhabu iondolewe. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Moja ya mambo ya kutubia, kitabu kile cha Zakaria, moja ya jambo la kutubia. Moja ya jambo la kutubia. Kuna vitu vingine Mungu anaruhusu ili watu waingie kwenye toba. Lakini toba peke yake inaweza isikunusuru. Lazima pia ushughulikie adhabu. Wewe mbele za Mungu muangukie. Yeremia kipindi fulani Israeli iliingia kwenye hasira ya Mungu. Yeremia wakati akiomba akasema, Bwana katika ghadhabu kumbuka nini? Kumbuka rehema. Maana yake alikuwa anamwambia Bwana, hii ghadhabu tunayopitia hatuwezi kupona kama rehema zako hazijapita. Rehema maana yake kuondoa kile kilichokuwepo sasa kama mateso. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Zakaria sura ya 5, moja ya mambo ya kutubia, na sio tu kutubia na kuacha. Ngoja nikwambie, toba haina msaada kama haileti mabadiliko ya mtu kubadilika. Kuna vitu ambavyo nitakuelekeza wakati wa kutubu, ili hata kama unaomba toba kwa ajili ya familia, toba kwa ajili ya taifa letu, ujue namna ya kuomba. Mungu wetu asifiwe. Wakati hasira ipo, hakuna kitu kingine kitaleta majibu nje ya toba na rehema. Unajua kuna kitu watu wanafanya, watu wanashindana na korona kana kwamba ni shetani. Kwa hiyo wanaanza kuingia kwenye maombi ya kupiga, napiga roho ya korona. Mpendo, hii haipigiki. Sijui kama umeelewa kitu nimeongea. Saa Mungu ameruhusu kitu, huwezi shindana na hicho kitu ukakishinda. Wakati Israeli walipokuwa wanamkasirisha Mungu, Mungu alikuwa anatuma baadhi ya mataifa, na walipokuwa wakitaka kupigana, Mungu alikuwa anamtuma nabii, anasema mjapopigana hamtashinda, kwa sababu ni mimi nimeachilia muende utumwani. Saa jambo limeruhusiwa na Mungu ni saa ya kuanguka kwenye miguu ya Mungu. Ukishindana na hilo jambo, hilo jambo litakuharibu zaidi. Kilichoko duniani kinahitaji toba, hakihitaji maombi ya vita kwanza. Tutaomba maombi ya vita baada ya kuridhiwa na Mungu. Okay, mnaweza mkaniona niko tofauti kidogo na watumishi wengine, lakini naelewa kile Mungu amenisemesha. Unajua jana nilikuwa naongea na mtu mmoja wa Dar es Salaam. Akasema, mtumishi, kuna kitu kimenichanganya.
Nikiwasikiliza watumishi mpaka wengine ambao nilitarajia wawe na majibu kwenye jambo hili, naona kama sipati kurizika. Sasa kwenye ndoto akaona Mungu nikamtokea, nikaongea naye. Unajua, nilipoongea naye akanitafuta, akaniambia, mtumishi, yamkini ulipoongea na mimi niliona kama una jawabu ya jambo linaloendelea. Hebu niambie kama Mungu amesha kusemesha juu ya jambo hili. Nikamwambia naam. Akaniambia Mungu ameniambia jambo linaloendelea duniani ni hasira yake. Nikamwambia naam. Akaniambia nifanyeje? Nikamwambia ni toba na rehema, wala sio kupiga, maana ukipiga una majibu. Kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu ninaongea naye. Aliona kule kwenye ulimwengu wa roho kwamba hili jambo ni hasira ya Mungu imewaka kwa ajili ya uovu ulioko duniani. Na alipokuwa akiendelea kuuliza Mungu sasa iweje, ndio Mungu akaona nimetokea mbele yake, akanitafuta. Mungu asifiwe. Wapendwa, korona tukishindana nayo kwa kupigana hatupati majibu. Ila tukikaribia na kuishika miguu ya Mungu kwa toba na rehema, tutapata mlango wa kutokea. Ngoja nikwambie, kwa teknolojia iliyopo, kwa sayansi ya dunia iliyoendelea, hili jambo alikutakiwa likae muda wote huo alijapata jawabu la dawa. Lakini sasa ni kama tu wanakadiria, kila wanapofanya ni kama wanakadiria dawa, bado hawajapata dawa kamili. Kwa sababu mwenye funguo za maarifa ni Bwana. Kabla hajatoa huo ufunguo, mwanadamu akili yake haina matunda. Naongea na mtu nafikiri. Salimia jirani yako, mwambie sikiliza madhabahu wakati kinena. Wakati madhabahu ikinena ndio uponyaji wako. Siongei mbele yako kwa sababu nimetaka kuongea au nimepekua Biblia. Kile Bwana ananielekeza ndicho ninachokuelekeza. Amen. Amen. Moja ya toba. Toba ina mambo mengi ndani yake. Lakini moja ya toba ili kuondoa adhabu kwenye familia au kwenye nyumba zetu, kuna mambo machache ambayo nitakuelekeza ya kutubia. Kitabu hicho cha Zakaria sura ya 5. Zakaria sura ya 5. Haleluya. Biblia inasema, Zakaria sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi nikainua macho yangu tena, nikaona natazama gombo la chuo lirukalo. Akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo, na urefu wake ni dhiraa 20, na upanda wake dhiraa 10. Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote. Maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Nitatuma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Laana ni kama moto. Kuna mtu anaongea naye. Laana ni kama nini? Ni kama moto uteketezao. Na Bwana anazungumza juu ya laana ambayo ameituma juu ya nchi. Na ile laana juu ya nchi haitaenda mahali pengine, itaenda kwenye nyumba za watu. Ile laana imeelekezwa iende kwenye nyumba za watu, na anasema itaingia kwenye nyumba. Hapa ni nyumba ya aina mbili, nyumba ya mwizi na nyumba ya apaye kwa uongo kwa jina la Bwana. Ile laana itaingia, maana yake laana ni kitu kiko hai.
Kuna mtu anaongea naye. Kitu chenye uwezo wa kuingia mahali, maana yake kina uwezo wa kutoka kikiambiwa toka. Kwa hiyo laana inaingia na ikimaliza kazi yake inaweza ikatoka. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati anasema laana hii itakufuata, laana hizi zitakufuata mpaka zikupate. Maana yake laana zina uwezo wa kumtambua muhusika. Zina uwezo wa kutambua ni nyumba ipi ziingie na ni nyumba ipi zisiingie. Sasa hapa Biblia inasema laana itatumwa kwenye nyumba na itaingia kwenye nyumba za wale watu walio waibao, wezi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kuna vitu vikitendeka kwenye nyumba zetu zinafungulia mlango wa laana kuingia kwenye nyumba zetu. Mojawapo ni kuiba. Okay, kule nyumbani kwako sijui kuna wezi au hawapo. Lakini ngoja niongee aina tofauti za wizi. Kuna wizi wa aina mbili. Kuna wizi wa kuchukua vitu huku duniani na kuna wizi wa kumuibia Mungu. Wote ni wizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wizi wa kusogeza vitu vya wengine na kuna wizi wa kusogeza vitu vya Mungu. Na aina zote mbili za wizi zinaingiza laana kwenye nyumba. Nataka nikuonyeshe wakati wa kutubu tunatubia nini ili kuondoa ile laana inayoitwa laana inakaa kwenye nyumba za waovu. Nini kinaweza kikasababisha laana katika nyumba zetu? Mojawapo ni kuiba. Nyingine ni kuapa. Una watoto kule ndani kwako wanaapa tu. Alafu unajua wakiapa kwa jina la Mungu wala huwasemeshi. Unasikia mtoto anaapa. Biblia inasema tusiape kwa mbingu wala kwa nini wala kwa nchi. Kuna mtu anaongea naye. Na kuna watu wengine ni watu wazima kabisa wameokoka na wenyewe wanaapa. Salimia mwenzako umwambie hujawahi kuapa wewe. Unajitetea mpaka unaapa. Mpendo, jitetee kwa maneno yako mwenyewe, acha viapo. Viapo vingine vitakugharimu baadaye. Baada ya kiapo kuna hasira inakuja nyuma ya kiapo. Na ile hasira inaweza ikakaa kwenye nyumba yako na hujui kwa nini nyumba yako inapita. Na unajua mpaka uje utie ufahamu kwamba ni kiapo ulichoapa siku moja pale ndani, au uliapa ukiwa kazini, au uliapa ukiwa unajitetea na rafiki yako, ukaapa ukasema kama hili jambo nimefanya Mungu aniue. Naapa kwa Mungu. Unajua ni mambo ya kawaida sana watu kusema ninaapa kwa Mungu. Mpendo, kiapo ni kitu kibaya mbinguni. Ninaongea na mtu mmoja. Wewe jitetee, Mungu anajua moyo wako ulivyo mweupe kule kwake. Jitetee tu kwa maneno ya kawaida. Akikuelewa sawa, asipokuelewa sawa, lakini usiape. Kuna mtu ninaongea naye. Kingine ni kuiba. Wizi wa aina yoyote. Saa nyingine tuna vijana wetu, hujui vitu anavyoleta vinatoka wapi. Afanye kazi lakini ana hata umuulize hivi, mwanangu, najua una kazi. Hivi vitu unapata wapi? Saa nyingine fuatilia. Kitu kingine kinachoweza kuleta hasira ya Mungu kwenye nyumba zetu ni zinaa. Okay. Ngoja kwa sababu ya muda. Fungua kitabu cha Malaki. Turudi kwenye kitabu cha Malaki. Laana ya wizi. Wizi wa matakatifu. Kama kuna watu wamepona kwenye hii laana ni wachache. Sasa unajua unaomba Mungu, naomba nilinde na corona, mimi ni mwanao. Anakuambia nyumba yako haina laana yangu. Nimekwambia Mungu analinda kwa haki. Sema Mungu analinda kwa haki. Sema tena Mungu analinda kwa haki.
Wenye haki ndio wanaolindwa. Mungu analinda na anaokoa kwa haki. Kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Laana inaenda kwenye nyumba ya nani? Ya mwizi. Na nani? Aapaye kwa jina la Bwana. Mungu anaongea na Israeli juu ya wizi kwenye eneo la sadaka. Kuna sadaka ukizitumia kule kwa Mungu umeiba. Jamani, kuna mtu anaongea naye. Ziko sadaka ambazo ni sadaka za hiari. Kuna sadaka ambazo ni kanuni. Na kanuni ni jambo ambalo huwezi kulibadilisha. Na hapa anawaambia wana wa Israeli, mmeniibia ninyi, taifa lote hili mmeniibia. Anawauliza swali, mwanadamu atamuibia Mungu? Kwa hiyo ni kama vile anauliza swali la kushangaa kwamba sikutarajia kwamba mpaka na mimi mnaweza mkanipora. Unajua, wewe nikwambie, kuiba ni kuchukua kitu wakati mtu hakuoni. Ile kuchukua wakati mtu anakuona inaitwaje? Kupora. Saa hii nikiwa nimeshika simu hivi, akatokea mtu akaichukua, yule mtu ameniibia, lakini pia amenipora. Tunapomuibia Mungu sio kwamba Mungu haoni, Mungu anaona. Kwa hiyo kwamba sio kwa Mungu kwamba sio kwamba tunaiba, tunapora. Na kila mporaji nyumba yake ina laana. Nakwambia mambo ya kwanza kutubu kuanzia kesho. Na wafundishe wa nyumbani kwako kutokuiba. Na wewe ukiwa mfano mmojawapo. Huwezi kuwaambia watoto wako msiibe zaka wakati wewe sio mtoa zaka. Kuna mtu naongea naye. Fundisha mpaka watoto wadogo. Ukiwapa wanangu Elia, tukimpa sadaka, tukimpa hela ya shule, namwambia wewe tumekupa 1,100 tunaitaka hapa, ni fungu la 10. Hata kama sisi tumeitolea fungu la 10, tunamwambia atoe fungu la 10 ili awe mzoefu wa kutoa fungu la 10. Hata kesho na kesho kutwa akipata kazi anajua fungu la 10 ni kanuni. Kuna mtu ninaongea naye. Wengine watoto wao hawawaelekezi juu ya mafungu ya 10. Anza kuwaelekeza sasa ili wajengee tabia kwamba hata wakiwa watu wazima, wakati wanapata pesa zao wenyewe na vitu vyao wenyewe, wanajua fungu la 10 sio la kwao. Hebu kama naongea na mtu mmoja nipungie mkono mahali alipo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kama kuna mahali umeiba, wiki inayoanza kabla ya Jumapili, anza toba. Mwambie Mungu, ninaomba nisamehe. Kwa kweli mimi ni mwizi na nyumba yangu inastahili laana. Inastahili laana kwangu na walioko ndani yake. Ninaomba nisamehe mimi, samehe mume wangu kama ni mume, samehe mke wangu kama ni mke, samehe watoto, samehe wote wanaonihusu. Mungu, hatukuenenda kwa maagizo yako, tumeiba. Unajua Biblia inasema afichaye dhambi atafanya nini? Wakati ukienda kwa Mungu jiweke wazi. Maana sio kama Mungu hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa ajili ya muda hebu tumalizie kitabu kile cha Yoshua. Tubia uovu wa aina zote. Hii ninayokuonyesha ni mambo machache kati ya mengi. Lakini utakapoanza kutubu, tubu uovu wa aina yoyote ambao umeingia nyumbani kwako. Watoto wako hujui huko waliko wanafanyaga nini, wakiingia nyumbani wanapangusa mdomo. Kuna mtu naongea naye. Ayubu alijua kwamba watoto wanaweza wakakosa bila yeye kujua. Akasema, Baba Mungu, mimi sijui hao watoto wangu mioyoni mwao wanafananaje. Wacha tu nisimame nao nitoe sadaka kwa ajili yao. Maana sijui mioyo yao inakutukana saa ngapi.
Mungu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Yoshua ile sura ya 7 mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Ili tauni iharibiwe isikaribie hema yako. Mungu ni Mungu wa haki, atakulinda kwa haki na atakuokoa kwa haki. Akikuta uovu ataadhibu kama anavyoadhibu wengine. Yesu atukuzwe. Jamani, nimeongea na mtu. Tumalizie hapo kwenye Yoshua 7 mstari wa 6. Anasema Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Jordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Jordan. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao wataizingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako lililo kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Mstari wa 12, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Nachotaka nikuonyeshe, mahali penye laana hapana Mungu, na mahali penye Mungu hapana laana. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Haleluya. Eneo lolote ambalo laana inafanya kazi, ni kwamba kwenye hilo eneo Mungu hahusiki. Sio kwamba hayuko kwako, kwenye hilo eneo Mungu hahusiki. Mungu akihusika na eneo lolote, utakachokiona hapo ni baraka yake. Dalili kwamba Mungu anahusika na kitu, utaziona baraka. Kuna mtu unaongea naye, sema dalili kwamba Mungu anahusika na kitu chochote, utaona baraka zake. Hapa wana wa Israeli wameingia mahali hawaoni baraka za Mungu, hawaoni ushindi wa Mungu tena kwenye maisha yao. Waliona ushindi wa Mungu mwanzo, ghafla ni kama ushindi wa Mungu umetoweka katikati yao. Hawaoni tena ule mkono wa Mungu uliokuwa unawatetea na kuwapigania. Yoshua akajua kabisa kwamba kuna kitu sio hakijakaa sawa, kuna kitu cha kiroho hapo. Unajua ni vizuri sana ujue kusoma vitu vinavyoendelea duniani kwa jicho la rohoni. Kuna mtu ninaongea naye. Tusiwe tu tunasoma vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa mwili kwa macho ya mwili. Sisi tulioitwa kwa jina la Bwana tuwe tunachungulia kule kwa Mungu kwanza. Ukichungulia kule kwa Mungu utakuwa na jibu halisi. Joshua alipoona hali ambayo haijakaa sawa, ilibidi achungulie kwa jicho la kimungu. Akaenda maombi ya siku nzima, akawaita na wazee, viongozi waliokuwa chini yake, akawaambia, hii hali inayoendelea sasa kwa taifa letu, hii hali inayoendelea kwa familia ya Yakobo, inaona kama kuna shida ya kiroho. Twende kwa Mungu tukamuulize kulikoni. Na unajua wakakaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, wameanguka kifudifudi. Mungu akamtokea Joshua akamwambia Joshua, mbona umeanguka hivi mtumishi wangu?
Akaanza kumueleza Mungu, niseme nini juu ya jina lako lililokuu? Maana angalia hali iliyopo sasa. Tumeanza kuonekana tukishindwa mbele ya maadui zetu. Ni kama hatuna nguvu ya kusimama mbele ya maadui zetu. Niseme nini kwa ajili ya jina lako lililokuu? Akamwambia, tulia mwanangu. Kuna dhambi imeingia. Na dhambi ikiingia mimi huwa natoka. Kuna mtu anaongea naye. Dhambi ikiingia ndani, Mungu anatoka nje. Dhambi ikitoka, Mungu anarudi ndani. Dhambi ikiingia kwenye nyumba yako, Mungu anatoka kwenye nyumba yako. Dhambi ikitoka, Mungu anarudi kwenye nyumba yako. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Mungu akamwambia Israeli wamefanya dhambi, na kwa sababu hiyo mimi siko pamoja nanyi tena. Maana yake ni kama nawaambia dhambi imeniondoa. Joshua, unataka nirudi, ifanya matengenezo. Akasema siwezi kuwa pamoja nanyi, mmelaaniwa kwa laana, kwa sababu mmegusa vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili yangu. Na unajua waligusa kitu ambacho Joshua alitoa agizo kwamba Jeriko ndio mji wa kwanza kuukamata baada ya kuingia nchi ya ahadi. Na cha kwanza siku zote ni limbuko kwa Mungu. Akasema mji wa Jeriko ni limbuko, mali zake zote ni za Bwana. Wakaenda wakachukua limbuko. Wewe una laana ya limbuko? Okay. Wewe ukimya una sababu. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unajua Joshua akaenda, akatoka mbele za Bwana, akaenda akafanya matengenezo katika Israeli. Akamwambia Mungu, sijui maana ile jambo mimi sijui limetoka wapi. Unajua akaanza kupitisha kabila kwa kabila, kabila moja likatwaliwa, akapitisha jamaa kwa jamaa, jamaa moja ikatwaliwa, akapitisha familia kwa familia, familia ikatwaliwa, akapitisha mtu kwa mtu, mtu mmoja anaitwa Akani akatwaliwa. Akani alipotwaliwa ndipo Yoshua akamwambia, umefanya nini wewe? Akamwambia, ninakiri makosa yangu. Ni kweli nilipoona vitu vizuri nilivisogeza nikavichanganya na vitu vyangu kule nyumbani. Hicho kitu Mungu alichosema kiko nyumbani kwangu. Unajua kitu kilichotokea, Mungu aliweka ndani ya Joshua kitu kigumu sana. Alienda akaiteketeza nyumba ya Akani, watoto, mke, wanyama na vyombo vyote vya ndani. Laana juu ya muovu. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Naomba kuanzia kesho, ingia maombi ya toba kwa ajili ya nyumba yako. Ingia toba kwa ajili ya ndugu zako. Ingia toba kwa ajili ya wazazi wako, hata kama hauko nao Arusha, hata kama wako mikoa mingine, ingia toba kwa kila anayekuhusu, ingia toba. Lengo la hiyo toba ni kuwaondolea chochote ambacho kingewafanya hasira ya Mungu ije juu yao. Na Mungu akiwaridhia atawalinda. Kuna mtu anaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Lakini penye hasira ya Mungu huwa hapana ulinzi wa Mungu. Huwezi kumlazimisha Mungu alinde. Hasira ya Mungu ikiwa mahali, Mungu hawezi tetea hicho kitu. Hasira ya Mungu ikiondoka, hicho kitu huwa kinaanza kuinuka na kuwa salama. Kama nimeongea na mtu mmoja anipungie mkono mahali alipo. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Haleluya. Jumapili tutakuwa na maombi ya familia. Ngoja nikwambie, hili janga bado lipo. Hatujui linaisha lini. Hatujui linaisha lini. Hakuna mwenye tarehe. Saa nyingine natubu tu juu ya watumishi. Mtumishi mmoja akasema sijui inaishi tarehe ngapi. Hizo tarehe zimepita. Unajua saa nyingine watu wasio nani wanaona kama tumepungukiwa fulani hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunachotaka Mungu atunusuru na wakwetu. Atunusuru na wakwetu. Mungu atujalie neema. Usizike mtu kwa ugonjwa huu aliye wa kwako.
Na siku nyingine tutasimama na sadaka ya taifa. Tumwambie Mungu basi yatosha. Yatosha. Tumeomba, lakini kuna siri ya kuomba kisadaka. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Hebu sema Bwana Yesu, asante kwa neema na rehema zako. Ninakusihi nipate kibali mbele zako, mimi na wa nyumbani kwangu. E Bwana, ninakuinulia nyumba yangu. Umesema tauni iharibuyo haitakaribia hema yangu. E Mungu uliye hai, ninaungama na kutubu uovu wa nyumba yangu. Naomba samehe wote wa nyumbani kwangu, wasamehe, samehe wote ninaoishi nao ndani na wote wanaonihusu, walioko mbali na walioko karibu. Ninaomba toba kwa ajili yao. Wengine hawakujui wala hawajaokoka, lakini niangalie mimi kama ulivyomwangalia Nuhu ukanusuru familia yake. Aliyekuwa mwenye haki alikuwa ni Nuhu, lakini kupitia yeye familia yake iliokoka. Aliyekuwa mwenye haki alikuwa ni Lutu, kupitia Lutu familia yake ikaokoka. Ninaomba niangalie mimi kwa ajili ya wote wanaonihusu. Rehemu e Bwana, rehemu njia zao, rehemu matendo yao, rehemu maneno yao, rehemu kila walichofanya kikaleta shida mbele zako. Ninatubu, ninaomba rehema. Hebu dakika chache, omba toba, omba toba. Ukiwa tu hapo kwenye kiti, omba toba. Omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili ya familia, omba toba. Iwe yuko Arusha, yuko nje ya Arusha, wako mikoa mingine, we mtaje, mwambie Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Hata kama adui alikuwa anamnyemelea, kwa ajili yangu, mwambie Mungu usiniumize moyo, kwa ajili yangu. Morobosi kababos. Kababobo shetetetete. Mabababobos. Baba, ninajua kwako kuna rehema. Wewe ni mwingi wa masamaha, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa masamaha. Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa masamaha, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa masamaha. Kwako kuna rehema, kwako kuna masamaha. Kwako kuna rehema, kwako kuna masamaha. Ninainua nyumba yangu na wote walioko nyumbani kwangu ninawainua kwako. Ninaanguka kifudifudi mbele zako nikiomba rehema Bwana, nikiomba huruma zako Bwana. Rehemu familia, rehemu watoto, rehemu ndugu zangu, rehemu jamaa yangu ya karibu, rehemu kwa wakwe zangu, rehemu mashemeji zangu, rehemu yoyote anayenihusu, rehemu familia ya Nayoth popote ilipo Tanzania, rehemu watumishi walioko chini yangu, rehemu kila ambaye Bwana umeniunganisha naye katika kusudi lako hili. Ninaomba, ninaomba, ninakubembeleza, ninakubembeleza Mungu wangu, ninakubembeleza, ninakubembeleza Bwana, ninakubembeleza, ninakubembeleza Bwana, ninakubembeleza Bwana, ninakubembeleza Bwana, ninakubembeleza Bwana. Gairi mabaya katika nyumba zetu, gairi mabaya katika nyumba zetu. Tunarudi kwako, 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 tunarudi kwako. Tumekukosa, tumekukosa ni kweli, tumekukosa ni kweli, nyumba zetu zimekukosa ni kweli, zimefunikwa na laana ni kweli. Baba, laana, penye laana wewe huwezi kuhusika, huwezi kulinda, huwezi kubariki. Ninaomba ondoa laana katika nyumba zetu. Ondoa laana katika nyumba zetu, ninakuomba. Ondoa laana ili ile tauni iharibuye isikaribie nyumba yetu. Tauni iharibuye isiharibu familia. Tauni iharibuye isiharibu ndugu zetu na jamaa zetu. Isiharibu wazazi wetu. Isiharibu aliye karibu nasi. Ninaomba ukatusikie kutoka patakatifu pako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Makarabababasesete. Shakababababosutu.
Raka baba baba satata. Maraka babobos. Rehemu Bwana. Rehemu Bwana. Rehemu Bwana. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba ya maombi uendelee nayo kwa wiki hii tunaianza. Endelea kusimama kwa ajili ya familia, ndugu zako, wazazi wako mbele za Bwana. Mwambie Mungu hata kama ilikuwa imsogelee, damu yako ikae kati yake na yeye. Kama damu ya kondoo iliwaokoa Waisraeli, Pasaka wetu Yesu Kristo, sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ya 5, kwamba Pasaka wetu ameshatolewa. Damu ya Yesu ikasimame kati yetu, kati ya familia zetu, kati ya jamaa zetu wa karibu, wakawe salama. Amen. Amen. Please, usiyapuuzie haya. Amen. Na tutayahitimisha kwenye ibada ya Jumapili kisadaka. Naomba wakati ukiomba kuanzia kesho kuendelea, hiyo sadaka omba nayo. Omba nayo. Kwa wiki nzima omba nayo. Tutakuja kuhitimisha Jumapili, tutaitoa madhabahuni mwa Bwana. Mungu akasimame kati yetu na wale tulio nao, akawaokoe na kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Dakika chache, hebu tamka kwa ajili ya taifa letu. Dakika chache tu. Makababu shete kaka. Oh. Mungu makuhani wako tunakusogelea. Araka baba. Yesu shila la babu. Ninatubu kwa ajili ya taifa. Ninatubu kwa ajili ya uovu wa kanisa lako, uovu wa watumishi, uovu wa watu wengine wote Bwana. Ninaomba rehema, naomba samehe. Katika kitabu kumbuka rehema, samehe na kuachilia uovu wetu. Mungu ninaomba ingilia kati jambo hili ukaturehemu. Achilia rehema, achilia rehema ninakuomba. Achilia rehema ninakusihi. Achilia rehema ninakubembeleza. Achilia rehema ninakuomba. Achilia rehema ninakusihi. Achilia rehema ninakubembeleza. Achilia rehema ninakusihi. Achilia rehema ninakubembeleza Bwana. Nakubembeleza. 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 Achilia Bwana. Yatosha Bwana. Yatosha. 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 Ninaomba gairi sasa Baba, gairi, gairi. Baba gairi. Baba gairi. Baba gairi. Gairi Bwana. Geuza mioyo ya Watanzania ikuelekee sasa. Tori ya mamando sikita babo. Gairi Mungu. Gairi baba yangu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo anayetuombea usiku na mchana. Bwana gairi kwa roho wako anayetuombea mbele zako kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Baba gairi, gairi, sikia maombi ya watoto wako. Gairi, gairi Bwana, gairi kwa ajili ya taifa letu, gairi kwa ajili ya mkoa wetu wa Arusha, gairi kwa ajili ya mji wetu. Gairi Bwana, gairi, ninakubembeleza gairi, ninakubembeleza gairi, ninakubembeleza gairi. Baba, nani aweze kusimama mbele ya hasira yako? Nani aweze kusimama? Oh Bwana, Bwana, ninaomba, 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 ninaomba Baba, naomba gairi, naomba samehe, naomba achilia, achilia, achilia Baba, achilia, achilia, achilia yale maovu yaliyoko mbele zako, achilia, achilia kile kilichofanyika kwenye taifa hili kikawa machukizo, achilia, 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 achilia Baba, achilia, achilia, achilia nakuomba, achilia nakusihi, achilia nakuomba, achilia nakusihi, achilia nakuomba, achilia nakusihi, katika jina la Yesu. Haleluya.